Mashabiki wa Zuchu wameonekana kupromosha matusi huko Instagram baada ya kupokea taarifa za kwamba Zuchu hana ujauzito. Sasa wamekuwa wakimtukana yule ambaye amesema kwamba Zuchu hana ujauzito. Nataka nikuwekee clip ya Diamond Platnumz hapa uweze kumsikiliza. By the way, ni clip ya kama mwezi mmoja hivi umepita, alikuwa anafanya interview kuhusiana na yeye swala la kutaka watoto. Kisha nitakuwekea clip ambayo inathibitisha ukweli wa kwamba Zuchu hana ujauzito. Sasa amezungumza nane kwenye hiyo clip, nitasema nawe hapa hapa baada ya kuwa umemsikiliza huyo mtu. Kwanza kabisa naomba nikwambie kabla sijakuwekea clip ya Diamond msikilize, lakini pia sijakuwekea clip hiyo yenye uthibitisho kwamba Zuchu hana ujauzito uweze kusikiliza. Naomba nikukumbushe, tumia sekunde moja, bonyeza neno subscribe hapo chini hii video, kwa sababu mengi zaidi yanakujia hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Kwa hiyo ukisubscribe utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya kujua kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Sasa msikilize Diamond hapa kile ambacho alikifunguka. Baada ya hapo utasikiliza uthibitisho kamili wa kile ambacho kinadai kwa nini wanasema Zuchu hana ujauzito. Enjoy. Sasa msikilize The God Master, producer wa kwake Zuchu ambaye amekuwa akishinda na Zuchu na amekuwa akiproduce nyimbo nyingi sana za Zuchu ambazo umekuwa ukizisikiliza akifunguka kuhusiana na Zuchu. By the way, ilikuwa ni interview ya alikuwa akifanya na kituo cha East Africa TV. Sasa msikilize hapa alichokisema kuhusiana na Zuchu, alafu baada ya hapo utakuja kuniachia comment yako kwamba wewe unadhani hiki ambacho jamaa amekisema, kwa nini watu wamemshambulia wakati huyu ndo mtu ambaye ana ukaribu sana na Zuchu na anasema kwamba huyu ndo official producer wa kwake Zuchu, anafahamika kama The God Master. Msikilize hapa.
Zuchu eh.
Mara mwisho.
Hivi ngoma mmerekodi muda eh?
Wimbo tumerekodi sio muda sana. Mwezi wa Ramadhani tumerekodi.
Ramadhani Ramadhani si mwezi wa tatu?
Hivi ana ujauzito?
Eh.
Ujauzito anao kweli?
Eh, ila kushuti tumeshuti juzi juzi tu hapo. Hata yeye pia mimi nimeonana naye yani hata wiki haina. Kwa sababu tunaendelea kufanya project zingine.
Ulikuwa unataka
Ana ujauzito?
Ah,
Nataka tuandae baby shower hapa Ijumaa ijayo.
Hapana.
Ana ujauzito?
Ana ujauzito. Yupo vile vile.
Kwa kweli kiongozi.
Hana bwana.
Mjibu Sepenga vizuri kiongozi. Mbona mpindishia pindishia?
Ana ujauzito.
Yuko sawa si.
Zuchu mjamzito?
Hapana, sio mjamzito. Si anaonekana kwa mfano jana alikuwa anakuwa na press pale. Si unamuona tu.
Eh.
Alikuwa na ujauzito
Sasa mimi sijamuona live, sio mambo.
Kwani Sepenga nani kakwambia ana ujauzito?
Sinasikia mitandaoni naonaga watu wanapigiana simu nini.
Sasa Zuchu ni mjamzito.
Mbona tamani mjamzito.
Sasa huyu ndio alitokea kutukanwa sana na mashabiki, wakasema kwamba huyu jamaa kama anasema kwamba Zuchu hana ujauzito, basi ujauzito anao yeye mwenyewe. Kiufupi ni kwamba mashabiki wa Zuchu hawataki kuelewa kabisa kwamba Zuchu hana ujauzito. Lakini so far so good. Huyu ni mtu wa karibu sana na Zuchu na amekuwa naye mara nyingi, project zake Zuchu nyingi sana anazifanya. Lakini watu wengi wametokea kutokuamini kauli yake. Unadhani labda kwa nini watu wamefikia hatua ya kutokumwamini huyu jamaa na kuendelea kustick pale pale kuamini kwamba Zuchu ni mjamzito? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo chini, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.